Shalom mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni siku nyingine tena nzuri. Tunamtukuza Mungu wetu Jehova, tunamshangilia, tunamuinua sana, tunalibariki jina lake sana. Tunamshukuru kwa umbali huu, bila yeye hatuwezi. Twende pamoja mimi na wewe mbele za Mungu, tumwambie Mungu asante. Tumkaribishe tena anapoenda kuzungumza na sisi saa hii. Baba yangu na Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe. Acha jina lako liadhimishwe duniani kote. Jina lako libarikiwe. Ufalme wako Mungu uje mbinguni na duniani kama ulivyo mbinguni na duniani. Miliki Bwana mahali hapa kama ambavyo unamiliki huko mbinguni. Miliki katika maisha yetu, katika kazi zetu, katika biashara zetu, katika malezi yetu, katika ndoa zetu. Tunaualika uwepo wako Mungu. Hatuna Mungu zaidi yako. Hakuna cha kujivunia, hakuna kitu kingine tunachoweza kujivunia hapa mbinguni, duniani. Ewe Mungu uliye hai, pokea utukufu wote, pokea heshima. Unastahili peke yako kuabudiwa na kupewa sifa. Tunakukaribisha tena siku ya leo katika kipindi hiki Mungu wetu. Zungumza nasi watoto wako, tuko tayari. Mioyo yetu iwazi mbele zako wewe Bwana, kusikia kile ambacho umepanga kusema na sisi. Ni katika jina la mwanao Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tunautambua uwepo wako. Anza na sisi tena kama ambavyo utakavyoenda kumaliza nasi katika siku nzuri na ya baraka ambayo Mungu ametupa neema na kibali ya kuiona. Leo tunaenda kujikagua. Daudi anasema katika Biblia, anasema na anaongea na Roho wa Mungu. Ee Mungu, peleleza ndani yangu, ujue kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ili ukaniongoze katika njia za haki. Unichunguze, unijue, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu. Ya? Leo tunaenda kuomba Mungu atuguse, ashughulike na mioyo yetu. Tunapoenda kuanza huu mwaka, tuanze vizuri na Mungu. Ni jambo jema sana. Huwezi kujua. Ndio maana Daudi alimwambia Mungu, unichunguze ujue moyo wangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, kwa sababu iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni kwa mtu siku zote, lakini kumbe yeye ni njia anakoelekea njia za mauti, anakoenenda katika njia zisizo sawa, zisizo haki, zisizompendeza Mungu. Kila mtu ukimwambia, nilikuwa naongea na ndugu yangu anaitwa Mtaula siku moja akaniambia, ukipewa karatasi ujaze kwa habari ya kesho yako, matarajio, nini malengo yako, mambo mengi sana uyaongee kwa habari yako. It's very easy na unaweza ukatilika karatasi 2, 3 hata 4. Lakini ukipewa karatasi uandike mapungufu yako, unaweza usifike hata nusu page. Kila mtu hana mapungufu. Kila mtu kwake mwenyewe ni mtu mzuri. Kila mtu kwake mwenyewe ni mtu mwema. Kila mtu kwake mwenyewe yeye ni mwenye haki. Lakini Mungu ndo mwenye kutuhesabia haki. Hakuna mwenye haki. Lakini mabaya yote yanatoka ndani ya mioyo. Je, mioyo yetu ni safi? Tujipeleleze tunapoanza huu mwaka, tuanze vizuri na Mungu. Neno la Mungu linasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Mathayo 5 ule mstari wa 8, neno la Mungu linasema heri wenye moyo safi. Kwa hiyo nilisema katika one of my platform, kama kuna heri wenye moyo safi, means kuna mioyo michafu, means kuna mioyo isiyo sawa. Na Mungu Bwana Yesu anawaambia Mafarisayo, achaneni hizo habari, achaneni habari hizo za kujihesabia haki, achaneni habari za kunawa mikono, Vinavyomtoka mtu kinywani vyamtoka moyoni, navyo ndivyo vinavyoleta unajisi, ndivyo vinavyomchafua mtu. Katika moyo yanatoka mawazo mabaya. Hiyo ni katika Mathayo 15:18-20, utaona hiyo Imeandikwa, bali vimtokavyo kinywani vyatoka moyoni. Navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, mstari wa 19, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda uongo, matukano, na hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini kula kabla ya kunawa mikono hakumtii kumbe unajisi. Haya ni maneno ya Yesu kwenda kwa Mafarisayo walipokuwa wanamwambia, mbona wanafunzi wako wanakula bila kunawa mikono? Akawaambia, hapana, hapana, huwezi kunajisika kwa kuto kunawa mikono, lakini ni vitu vinavyotoka moyoni ndio vinamnajisi mtu. Na anawaambia Mafarisayo siku moja, anawaambia acheni unafiki. Acheni kusafisha vikombe kwa nje. Kikombe unakisafisha nje, umenywea chai sasa hivi unachukua sabuni unakisafisha nje ta ta ta, lakini ndani ile chai bado ipo, ule uji bado upo, ile juisi ndani ipo. Lakini wewe tu mtu akiangalia kikombe nje kimeng'aa, lakini ndani ni kichafu. Ndio anazungumzia mioyo. Alafu pia anawaambia acheni kufanana na makaburi. Makaburi yamepakwa chokaa nje, ndani kuna mifupa ya watu waliokufa wamekwisha kuoza na wadudu wako ndani yake. Acheni kuwa hivyo Mafarisayo, eh? Kwa hiyo sisi hatutarajii mbingu zitutazame namna hiyo.
Kama makaburi, kama vyombo vinavyooshwa nje. Tuichunguze leo, tumwambie Roho Mtakatifu, ingia ndani yetu, peleleza, peleleza. Tujisafishe, tusiishie tu kusafisha mwili, tunaenda kuoga, tunajifua nguo zetu, tunakuwa wasafi, lakini mioyo yetu imechafu mbele za Bwana. Tujinyenyekeze. Mwambie Mungu akurehemu, mwambie Mungu aomba toba. Naomba Mungu tembea na mimi, natamani kuona uso wako, kwa sababu tunaomba kwa habari ya kila kitu, pesa, nyumba na magari. That is good. Ya, na hakuna shida katika hiyo, lakini kuna namna gani sasa hivi Yesu akirudi, neno la Mungu linatuambia nitakaporudi nitaikuta imani. Kuna umuhimu gani kwamba tuna kila kitu, lakini Mungu akirudi sasa hivi hatukuti na chochote? Mtu mmoja aliwahi kunihadithia akaniambia ameota ndoto, ameonyeshwa maono, akaniambia aliota amemuona Yesu anakuja kwa jinsi vile ambavyo tunasoma kwenye Biblia, na akawa anasema watu wengi sana, akawa anaona wananyakuliwa, wanaenda wananyakuliwa. Sasa saa ya unyakuo, anakwambia ni kitu cha kutisha Karo, usije yani utamani kuota ndoto ya namna hii. Akasema akaona watu wengi wengi wengi. Kwa hiyo kukawa anasema kuna mti mkubwa, kama kuna mahali kuna mti hivi. Kwa hiyo akawa anaona watu wananyakuliwa, wanaenda wanaenda wanaenda, lakini kuna mtu mmoja akifika mahali kuna sehemu kama kitawi hivi, kama kijani kinakuwa kimemshikilia, yani anatamani kupanda, kunyakuliwa, kwenda kwenye unyakua, lakini katika lile tawi la mti kuna nani imemshikilia, anashindwa kupanda. Watu mbalimbali, anaweza akafika mbele, mwingine anapanda, akifika mbele kuna katawi kadogo tu kanamshikilia. Kwa hiyo alivyoamka kutoka katika yale maono akamuuliza Mungu, nini hii maana yake? Mbona wale watu wakawa wanapanda, lakini katika ule mti mkubwa akifika kwenye katawi kadogo anashikiliwa, anashindwa kuendelea kupaa. Mungu akamjibu akamwambia, hivi ni vitu vidogo vidogo sana vitakavyowakosesha watu kuiona mbingu. It's just a small thing. Kwa namna ipi? Karo, uko wapi? Labda niko hapa Tandika au Kariakoo au Buguruni na appointment na wewe Sinza, nakwambia ndio niko Magomeni. It's just a small thing, kitu ambacho unaona hiki hakina maana kabisa, na wala kuna watu wengi sana hivi huwezi kutubia kitu kama hicho, sio rahisi kukikumbuka na ukakitubia. Utasema niko Magomeni, lakini Biblia inatuambia shetani ndio baba wa uongo, sawa? Na wale wana wa uongo, wana wa uovu ndio wao wanaowafuata. Kwa hiyo kama baba wa uongo, wewe njia zako ni za kwake. Yaani it's just a small thing. Yaani unamwambia mtu niko Magomeni hapa, wakati si kweli, wewe ndio kwanza muda huo uko mbali. Vitu vidogo vidogo, lakini hivyo vyote vinatoka ndani ya moyo, vinaanzia hizo tabia zinajengwa hapa. Kitu ambacho Mungu anasema tukilinde kuliko chochote. Linda moyo wako kuliko vyote unavyoweza kuvilinda. Ndio maana unaambiwa sio tu kulinda kitu unachokilinda. Mfano una TV ina kioo, una redio, una simu ya mkononi. Kuna namna ya kuilinda, hutoiacha pai ikapasuka. Kwa hiyo kulinda moyo kwa namna nyingi, kitabia, namna unavyoenenda, namna mambo yako unavyoshughulikia, ndizo hivyo namna ambavyo Mungu anasema linda moyo wako, linda moyo wako, usijaze visasi, usijaze chuki, usijaze uongo, usijaze wivu, usijaze mafarakano, usijaze kujihesabia haki na kujiona bora kuliko mwingine. Hakuna aliye bora. Neno la Mungu linatuambia Mungu ni wa wote wenye mwili. Wenye mwili ni mimi na wewe. Mwenye mwili ni yoyote yule hapa, hata haijalishi ni mdhambi kiasi gani. Mungu hatutazami kwa macho ambayo wengine wanatuangalia. Ndio maana anasema linda huo moyo, usitoe vitu vibaya, usitoe. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Kwa hiyo pasipokuwa na moyo safi hakuna kumuona Mungu. Kuna takataka gani zilizokaa katika moyo? Mwambie Mungu nisamee. Nisamee kwa vitu nilivyokukosea. Nirehemu kwa kujihesabia haki nilipojiona bora na nini na nini. Lakini pamoja na hayo, Daudi anasema Mungu, naomba uniumbie moyo safi. Uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu, roho yenye utulivu, akuumbie moyo safi. Acha leo, siku ya leo, maombi haya yakawe mbele za Mungu, yakawe ndio maombi yako. Mwambie Mungu, naomba uniumbie moyo safi. Huyu alikuwa ni mfalme, ana kila kitu, lakini pamoja na vyote alivyo navyo bado alimwambia Mungu, naomba uniumbie moyo safi, fanya upya roho iliyotulia ndani yangu. Kuna wakati tunakosa utulivu. Biblia katika kitabu cha Mathayo hiyo hiyo mstari wa 5, Mathayo 5 ule mstari wa 8, anaposema ili mwenye moyo safi, kuna kumuona Mungu katika maeneo yetu mbalimbali kwenye maisha, kumuona Mungu kwenye kazi, kumuona Mungu kwenye ndoa, kumuona Mungu kwenye malezi, kumuona Mungu. Musa alisema Mungu, uso wako usipoenda mbele yangu usinichukue kutoka hapa. Usipomwona Mungu kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye biashara, hivyo vitu lazima viwe vigumu. Mwambie Mungu, naomba nira yako ni laini, ulisema mzigo wako ni mwepesi. Nataka kukuona kwenye malezi na katika every part of my life, nikuone ukitenda kazi pamoja na mimi. Ndio maana ya uso wa Mungu kwenda mbele yako.
Ili akusaidie kuweza kuutunza moyo wako, unahitaji utulivu. Ule moyo uliotulia ndani yako unahitajika, eh? Mwambie Mungu unahitaji kukuona. Eka neno la Mungu ndani yako. Daudi huyu huyu mtumishi wa Mungu anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako Bwana, nisije nikakutenda dhambi. Umeteka nini katika moyo wako, mtu wa Mungu? Umeweka makwazo, umeweka kutokusamehe, umeweka kutokutia. Hauwezi kuenda kama unamshikilia mwingine. Mkononi mwangu nimeishika hii simu. Ni kitu kadogo sana, kadogo. Hakana ukubwa wowote wala uzito. Lakini simu hii hii ninayoishika sasa hivi kwa wepesi, nitakapokaa katika hii simu nikiwa nimeishikilia hivi, ndani ya dakika 5 nitaanza kusikia maumivu hapa. Simu hii hii nyepesi muda huu, nitakapokaa baada ya lisali moja nitaanza kusikia maumivu hapa. Lakini baada ya masaa kadhaa katika kushika hivi visimu hapa nitaanza kusikia maumivu ya kwenye mabega, wakati mwingine mpaka kwenye mgongo. Na hivi ndivyo tunavyoweza kuathirika tunapoweka vitu katika mioyo. Unavyotunza matakataka, unavyotunza vinyongo, unavyotunza vitu visivyofaa, ndivyo ambavyo moyo wako unajisika kwa staili hiyo. Kwa hiyo mpendwa mtu wa Mungu, mchana wa leo, siku ya leo, asubuhi ya leo, mahali kokote uliko unakotazama, kama ni jioni, kama ni mchana, kama ni saa ngapi, kitu ninachokuhusia mtu wa Mungu, usiruhusu moyo wako kuweka matakataka. Usiruhusu moyo wako kuwa na vitu visivyofaa. Usiruhusu moyo wako kupokea vile vitu unavyoona havimpendezi Mungu au vinanichelewesha. Linda moyo wako kuliko vyote unavyolinda, maana huko ndiko ipatikanayo chemchemi ya uzima. Asante mtu wa Mungu, ninakushukuru kwa uwepo wako na kwa kunisikiliza. Asante kwa muda wako sana. Na ninapoenda kufunga kipindi hiki, ndio mwanzo wa kipindi kingine. Tukutane hapa hapa na usikose kunifuatilia katika platform zangu mbalimbali. Ninatumia Facebook, jina langu ni Carlolyne Msekeni. Ukienda WhatsApp, Instagram utanipata kwa Carlolyne Msekeni. YouTube channel niko pale, napatikana kwa Carlolyne Msekeni. TikTok pia niko huko na jina langu ni hilo hilo, Carlolyne Msekeni. Asante mtu wa Mungu kwa kunisikiliza. Mungu mwema akubariki sana, akulinde uingiapo na utokapo, abariki kazi ya mikono yako, abariki mjini, akubariki mjini na mashambani, na kile utiacho mkono wako kimebarikiwa.